Bana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika. Simba dhidi ya Kagera Sugar, Simba kuambulia ushindi wa goli 2-0. Leo mzungu yuko ndani. Nazungumza na mashabiki wa klabu ya Simba kwenye kile ambacho kimetokea leo. Kaka vipi?
Salama, vipi hali ndugu yangu?
Salama uzima?
Salama. Kwanza cha kwanza cha kushukuru tumepata pointi tatu muhimu. Pili, wana Simba wote leo tunafurahi. Ule wimbo wa taifa lete mzungu. Leo umefanya kazi yake, lete mzungu. Kwa furaha kuna kafunga goli la kidunia, sio goli la kawaida ile.
Sawa.
Lewandowski ndo anafunga magoli yale.
Nani?
Lewandowski peke yake ndo anafunga magoli yale.
Sawa. Sawa. Majuzi wakati tunakutana tunazungumza, ulidai ya kwamba timu haichezi vizuri, kiungo mkabaji pia ambao wanaanza hawafanyi vizuri. Kwa mechi ya leo umeonaje?
Kiufupi mechi ya leo kwanza mtu kumsifia mkubwa Sadio Kanouté kalitendea sana haki ile duara.
Okay.
Kwangu mimi Kanouté nampa kila kitu.
Okay.
Kanouté kajua kuchafua pale kati. Akicheza Kanouté na Ole Okra hakuna tatizo linatokea pale Simba. Simba ni pela tu.
Sawa, mzungu aanze sasa.
Mimi kiufupi ninachopenda mimi kwa mtazamo wangu, kocha atie wote ule Moses Phiri na mzungu wakafunge tu. Sababu ule Fili roho yangu pia.
Sawa. Sawa. Kwa performance ambayo mzungu ameonyesha kwa dakika alizoingia, goli alofunga umesema ni kama Robert Lewandowski. Unafikiri anaweza kuwa na performance nzuri msimu huu kabla top scorer?
Kocha akimwamini atafunga sana tu mzungu. Sasa kwanza analijua boli. Sifa kwanza striker anajua boli, anakaa na mpira, anajua kufunga. Kwa hiyo kifupi kocha amwamini. Na muamini kocha akimwamini vizuri, atafunga sana kama wimbo wake unavyosema lete mzungu.
Anajua boli leo tena.
Hatujamaliza. Anajua boli mzungu, hatujapigwa. Mzungu kikweli hatujapigwa, kaeni mkijua. Na anataka mwezi wa 10. Mzungu anasema mwezi wa 10 na nyie uto.
Sawa. Performance ya Clatous Chota Chama.
Chama anaendelea kwenye ubora wake. Nani asemjua MVP?
Okay.
Chama anaendelea kwenye ubora wake. Chama si ndo Gaucho wa mpira wa Tanzania?
Ndo nani?
Gaucho wa mpira wa Tanzania.
Sawa.
Chama anaendelea kwenye ubora wake kama kawaida yake.
Sawa, sawa, sawa. Nataka nizungumze na mashabiki wengine. Faza vipi?
Safi bwana, habari yako?
Mchezo umeuonaje?
Mchezo mzuri, mchezo ulikuwa na furaha, mchezo ulikuwa umechangamka. Tunashukuru leo tumepata furaha na tumeshukuru leo mzungu wetu amepata goli katika, na goli lenyewe sio la kubahatisha, goli goli kweli. Goli lile sio la hapa, goli lile la ligi ya Uingereza sio la hapa au Spain.
Okay. Na ligi yapi?
Uingereza au Spain sio hapa, goli lile.
Leo hiyo. Okay. Sawa, sawa, sawa. Mimi nikushukuru sana.
Sisi watu wa tunasema hivi, ina yeye hiyo ikirudi pancha, ina yeye hiyo ikirudi pancha.
Ina tafsiri yake?
Tafsiri yake tunaondoka, tunatukuja tuangalie nyuma.
Sawa, mechi zijazo mnaenda mkoani, mtapata matokeo?
Yaani tunasema hivi, tukimaliza mechi hapa ya mwisho ndio tunaondoka mkoani, bado hatujaondoka.
Okay. Sawa.
Sisi tunaanzia 2 kwenda 3 kwenda mbele.
Sawa.
Hatushuki kwenda moja, tunaanzia 2 3 kwenda mbele.
Sawa. Kwa performance ya leo unaiona, mechi inayofuata kama mtapata ushindi, hii timu yenu ambavyo inacheza, nafikiri mkitoka nje ya Dar es Salaam itakuwa rahisi nyewe kushinda.
Sana. Unajua kwa sababu watu wengi wanakuja Dar es Salaam wanakamia game kwa kuona hapa ni sisi tuko nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo na wao wakiwa huko kwao tunacheza kwa nafasi, kwa sababu tutakuwa tuna utulivu wa hali ya juu.
Okay.
Tunakosa utulivu kwa sababu tuko nyumbani, tunakuwa na game fever ya kuandaa hapa nyumbani, tukipoteza tutakuwa ni mazingira magumu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tunakuwa na game fever, tunakuwa tucheze vizuri. Kwa hiyo tukitoka nje ya mkoa tutacheza vizuri zaidi ya hapa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana bwana.
Sawa.
Ina yeye hiyo.
Ina yeye. Zungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Niko nao hapa wachache. Kaka hapa atazungumza kile ambacho anacho kwenye mchezo dhidi ya Simba na Kagera Sugar. Twende wote. Kaka vipi?
Safi, mambo vipi?
Salama uzima.
Mzima huko?
Kilichotokea leo kama shabiki kwanza umekionaje?
Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa sababu ya tukija kwenye point. Point ni mzungu kufanya maajabu leo. Nafikiri ndio linalozungumzwa sana kwa sababu ukiangalia ziaka zimekuwa nyingi sana. Wanamziaki, wanamuona ni mtu ambaye amemaliza muda wake, wanamchukulia poa. Kwa hiyo leo kawaonyesha. Ni kweli mimi simdai Dejan. Mimi ni mwana Simba. Sikuiti mzungu. Nitakuita Dejan kwa sababu ni mchezaji wa Simba na ni timu ambayo mimi naipenda. Kwa hiyo baba, endelea pale, usione sasa kama umemaliza. Yaani ndo kwanza ndo wake up call. Maanake ni ligi ni marathon. Kwa hiyo maanake ndio ligi imeanza. Kwa hiyo cha msingi kinachotakiwa tu ni kujua nini unatakiwa ukifanya sasa hivi, timiza majukumu yako. Achana na maneno ya mitandaoni. Hicho ndio nataka nimwambie.
Na nyota wengine ambaye ameperform sana kwako ni nani?
Kwangu mimi leo kitu nilichokiona kingine ni commitment. Commitment ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji kwa sababu ukiangalia na mechi iliyopita na saizi naona kidogo kama kuna utofauti, unaona, kwa sababu na ila kitu pekee ambacho nataka nimshauri kocha. Mimi simuingili kocha kwa sababu kocha ndio anaanza kufanya chochote. Nataka nimshauri abadilishe mfumo kwa kutumia beki watatu kwa maana ya Onyango, Otara pamoja na Baka. Kwa nini waweke mabeki watatu? Huyu winga Kapombe na Hussein wapande juu kidogo. Sawa, kwa sababu kama ukiangalia muda mwingi unamuona Baka anataka kusogea sana kwenye midfield.
Anapenda kwenye transition anapotokea unamuona anakwenda. Maana yake ni nini? Maana yake anataka kuofa kitu kingine ambacho wewe hukutarajia. Sasa ajaribu huo mfumo ili timu inaposhambuliwa na kwa ukiona wakishambuliwa unaona Kapombe na Hussein kama wanakuja kwenye maeneo unakuta wamepotea maeneo yao kwa sababu wametengeneza gap baina ya wao na defense. Kwa hiyo ukimweka Inonga maana yake atafanya hapa katikati kwanza kwa kuna safu ya ulinzi kwa kifupi itakuwa ni imara kwa sababu Kapombe na Hussein watapunguzia majukumu ya kurudi kuchini, maana yake watakuwa wanashambulia muda wote. Na Inonga ndiye anashambulia. Inonga ni mwepesi sana kwenye kufanya marking za mwisho kama umeona. Tackling zake anazofanya Otala, unaona kuna mtu adui anaingia anapita, lakini unamuona mpaka anatoka huko anafika na block ule mpira. Kwa hiyo ni mfumo ambao anaweza kutumia pia na ukamsaidia.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Majirani!